Habari wa Tanzania wenzangu, shikamooni wakubwa zangu. Kwa majina naitwa Farhin Juma Sajuki, ni mtoto wa Wastara Juma Issa. Kiukweli kuna kitu nataka niongee na Watanzania wenzangu na pia na wasanii wenzake. Naamini mtanisikia kwa sababu najisikia vibaya sana kuona mama yangu anatengwa, kwa sababu yani watu hamjui mamangu anaumwa kivipi. Yani I mean I can't say anything because watu mnaona kama vile mama anajifanyisha, mnaona kama vile anataka pesa, anataka hudumiwe, anataka yani watu mwache kazi zenu aje kuongea na nyinyi. Hapana, no, hataki hivyo, bali anataka mshirikiane naye, anataka msaada wenu, anataka, sio kwamba anataka pesa kwa ajili ya kuzitumia, hapana, anataka pesa kwa ajili ya kwenda hata hospitalini. Sio kwamba ana pesa, ana magari ya kutosha, hamjui maisha anayoyaishi. Naongea ukweli huu kwa sababu najua mama yangu hata angeongea vipi, hata angeongea mara 10, lakini msingemuelewa. Ila mimi nachotaka tu muwe karibu na mama yangu. Mimi ni mtoto wake na naamini mtafanya hivyo. Na cha pili, mkitaka kuonana naye, bora mje wenyewe mzungumze naye, mjue ana shida gani. Na hata mtu akitaka kujitolea msaada wowote aje afike hapa nyumbani, na sio kumsangama. Alafu cha tatu, sitaki kuona picha za mama yangu mnatuma mtandaoni kwamba amekufa. Bado yupo hai. Angekufa mngeona ugomvi au mngeona mtandaoni kokote ametuma mtu picha. Kwa nini watu mnamchukia? Why? Kwa nini mnamchukia mama yangu? Why are you hate my mother? Hajafanyia kosa lolote. Kwa nini? Hivi mngejua nyie uchungu wa mama jinsi unavyouma kupata mama mzuri kama Wastara. Kwa nini? Mimi ni mtoto wake wa mwisho katika watoto watatu tuliozaliwa. Kwa nini mnasema oh, eti anajifanyisha, anataka pesa, oh, mara amekufa? Yupo hai. Mungu bado anamtaka akae duniani, hataki kumchukua. Kwani mimi mzani, mimi nafurahi kumwona mamangu anakaa kitandani anazungumza na mahoja anahojiwa. Napenda, nafurahi. Au nyie mnaona kama vile anajifanyisha na waita waandishi wa habari kwa sababu anawajua sana, mnaanza kumsema, kumsangama. Kwa nini watu muoneni huruma? Kwani msiomuonee huruma mama yangu? Hivi mnajua kiasi gani mama yangu anaumia moyoni jinsi anavyosikia wasanii wenzake wanavyomwambia kwamba yeye anatamani pesa? Mimi ninawapenda. Sina nia mbaya kuwaongelea nyie vibaya au nimetuma hii klipu ili nyie muonekane mna roho mbaya. Hapana. Muwe basi mnaelewa hata kitu anachokiongea mzazi wangu. Mimi sitaki kuongea kitu chochote kibaya kuhusu mama yangu. Nimekaa hapa chini kuja kuongelea nyie, kuwauliza kwa nini mnataka kumuonea mama yangu? Kwa nini mnataka kumsema vibaya mama yangu? Lakini katika haya maisha kila mtu anapita pita zake, kila mtu ana njia yake ya kwenda, na kila mtu ana shida zake. Msitegemee kila kitu mtapewa. Hapana. Hata wewe mwenyewe unaweza kujisaidia. Msitegemee ushahidi mnaweza mkapewa. Bora mthibitishe nyie wenyewe.
Sijaja kuongea kitu chochote kibaya mbele yenu, na waheshimu sana kubwa zangu. Sijaja kutengenezwa na mtu, ila nimekuja kuongea ukweli kwa sababu mama yangu anahitaji msaada wenu. Mama yangu anatamani sana. Kwa nini muonee huruma? Kwa nini? Hivi unadhani mimi napenda kumwona mama yangu anaumwa anakaa kitandani? Hivi kuna maana hata kama mtu angekuja kwenye msiba wa mama, hasa angesaidia nini? Kwa nini asije toka mwanzo? Na niwaambie ukweli, mama yangu hajafariki. Mama yangu yupo hai. Hata mkitaka kumuona, mtamuona mitandao yote ya kijamii. Sijataka kutuma clip mbaya mbele zenu wakubwa zangu. Mimi nachotaka msapoti mama yangu. Nasoma kwa bidii nimwangaikie mama yangu. Na swali namuombea ili apate nafuu. Natamani hata mngemuonea huruma japo kidogo tu. Natamani mngeona uchungu wa mama yangu. Hata marafiki zangu wakiniona, naona watanionea huruma na watajua shida gani mama yangu anapitia. Natamani sana mjue mama yangu anaumia kiasi gani. Mimi naongea hivi kwa wakubwa zangu ambao hamjamwamini bado mama yangu. Mama yangu ni mkweli siku zote, ni mpole siku zote na ni mstaarabu. Hataki kumutukana mtu yote, bali anataka mshirikiane naye na anataka misaada yenu kati ya nyie wasanii wenzake. Hata mimi mwanae anataka msaada wangu pia. Anataka nimsaidie. Ila nyie mnamuona kama ni muongo, lakini sio muongo. Mama yangu ni mkweli na ni mtulivu sana. Na kila siku akienda hospitali anatoa 100,000. Anaenda hospitali ambapo ni mbali, saa 11 kashaamka. Kila Alhamisi anaamka mapema kwenda kuonana na daktari. Lakini daktari hampi majibu kwamba anaumwa ugonjwa gani. Natamani hata mngemchangia hata pesa ya kwenda hospitali kutibiwa. Hivi mnajua mama yangu anapitia mangapi? Hata kama mlikaa naye kabla mimi sijazaliwa, hata kama mlikaa naye muda mrefu na mkajua vitu gani amepitia, mimi ninachosema, mnajua anaondoka na shilingi ngapi kwenda nao hospitali? Mnaona 100,000 ni ndogo, kumbe ni kubwa. Kwangu mimi naona kubwa, kwa nyie matajiri mnaona ni ndogo. Mnaweza mkatoa milioni 5 mkaenda zenu hospitali. Lakini kwa mangu mimi ana roho nzuri na anajitegemea mwenyewe na anatutegemea hadi na sisi tumsaidie. Na hata nyie pia wasanii wenzake anawategemea, mnaweza mkamsaidia. Kiukweli mama yangu leo ameongea machungu sana mbele ya wasanii. Kiukweli naona mtamuona mtandaoni, kwa sababu hapa nyumbani wamekuja watu kuja kumuoji. Mimi ninachotaka mama yangu mumsaidie sana, na mimi mtaniona leo, na hii lazima nitume mtandaoni. Kabla ya hayo yote lazima nimuonyeshe mama yangu, kwa sababu natamani mama yangu akipata upendo mzuri kwenu. Natamani mama yangu angeona ushirikiano wenu mzuri kwake, angeona ufariji. Anajiona mpweke kwa sababu anaona hasaidiwi na yoyote. Kuna wengi wanamsaidia, sijamaanisha kwamba hakuna mtu anayemsaidia. Wasanii wengi sana wamekuja hapa nyumbani kumuona kwa sababu wana upendo sana. Yaani kuna Kitu kimoja nimekiona, nimesikia kwa rafiki yangu mmoja wakati nikiwa shuleni, eti anasema kwamba amesikia mama, waliniuliza kwanza mama yako anaumwa, nikamwambia ndiyo, mama yangu anaumwa sana, ila sometimes anakuwa fresh, sometimes anakuwa hajisikii vizuri. Unaona? Kwa hiyo mimi nachotaka nyie mumsupport mama yangu, anatamani sana kuona upendo wenu. Naongea kwa ustaarabu, sijamaanisha kuwachamba, ila nimewaambia ukweli mnaofanya. Huo sio utu mzuri. Kwa mnataka kuja kwenye msiba wake siku amekufa muonekane mna upendo hivi? Kwani mnajua mamangu anatoa gharama ngapi? Anatoa gharama ngapi kwenye shuleni kwetu? Hamjui. Anatoa hela nyingi sana, ananihangaikia. Na mimi pia natamani sana nimhangaikie mama yangu. Sitaki kuwa mbali naye. Mngejua mama yangu anavyohangaika. Mama yangu anahangaika sana. Ananihangaikia mimi mwanae niende shule. Ananihangaikia kwa kila tatizo. Ananipambania hata kama ni mgonjwa, lakini bado anasimama na mimi. Mngejua uchungu gani anavyojisikia vibaya. Mngejua jinsi anavyojisikia. Natumai mtajua si muda mrefu, kwa sababu bado watu hawamwamini. Ndio maana nikaamua niongee hili jambo ili muelewe mama yangu anajisikia vibaya kiasi gani. Sijamaanisha kwamba kuwatukana au kuwasema, na waheshimu sana. Sina mtu, sina kinyongo na mtu, ila naongea ukweli kwa sababu mama yangu hali yake sio nzuri kabisa. Mngemuonea huruma mama yangu, na mkimpendelea na yani natamani sana ningemwonea mama yangu huruma. Basi kuweni japo na upendo hivi, akisikia watu mnamtenga hivi, unadhani atajisikia vibaya kiasi gani? Napenda sana mamangu kumuona anajisikia nafuu. Naamini mtafanya vyema. Asanteni sana, nawapenda.